Wazi hapa.
Yes.
Yeye unaingia na
Yes, yani ndugu yangu tuliambiana hapa be unpredictable.
ehe,
Ukishaingia nyumbani, mimi nimegundua nikiingia nyumbani kama nimekasirika, mke wangu huenda mbio, mume wangu una shida gani?
naam,
Mume wangu. Yaani ile nyumba kila mmoja ni mume wangu, mume wangu. Haya basi babake Muksini leo sijui ana shida gani.
ehe, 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 kuna noma leo.
Ashaenda kuambia auntie, ashaambia brother yake kama amekuwa. Yaani ndugu yangu ile, yani kuna noma leo nyumba nzima inawaka moto. Sio kama unanielewa.
Nakuulizaje bro?
Uliza.
Kama unataka si useme tu nataka, stop beating about the corners.
Ehe. Hapana, sometimes it's not about kutaka.
Eh.
Sometimes it's affirming your authority. Sio kama unaelewa. Alafu ukiamka unaamka very jovial.
Ehe.
Sikia, "Ai, mume wangu jana unkuja hata una raha sijui mfanyika nini."
Jana kama una bipolar mme wangu.
Eh?
Manake hatukuelewi.
Sasa ndugu yangu, mimi na ndugu yangu Eriko tukakubaliana kwamba tuende nyumbani tukiwa tumekasirika.
Ehe.
Mwenzangu hajanipa ripoti mpaka leo. Sasa sijui alifanya ama alishindwa ama alifika akapata mke akasirika yeye.
Alikasirika, inaweza kuwa alifanya mwenyewe. Super producer Eric Wambugu, kuja hapa. Hatuwezi kuwa tumepanga tufanye kitu alafu unatubwaga.
Alafu utoi ripoti. Eh.
You know, you could have come and told us ni aje nilijaribu hivi kakataa.
Na nikakumbuka kuna siku hapa alituambia, sasa na mimi nikijaribu na ule wangu wa Kirinyaga sijui wa Embu itakuwaje? Yule hata hawezi kukubembeleza. Nikasema kwa nenda jaribu, fanya.
Super producer Eric Wambugu, you are wanted in studio.
Kuja studioni.
You are supposed to give us a report.
Yes.
Mwanangu, kuna track ambayo inaitwa Nipe Report. Unaijua?
Nipe ripoti.
Track inaitwa Nipe Ripoti ya ina Tundaman pale ndani, ina Spaki pale ndani.
Eh.
Hebu nichekie hapo kama unaweza kuipata pale.
Nipe ripoti za machizi maskani ama si hiyo? Niyo.
Niyo.
Basi hii nipe ripoti ile. We super producer Eriko kuja studioni.
Inaitwa Nipe Ripoti bro, hebu isearch hapo katika nini?
Inaitwa nipe ripoti.
Nipe Ripoti.
Sasa nijaribu hapa.
Hapa hakuna lakini pale ipo.
Hapa iko. Sasa ndugu yangu wa Kenya wameulizwa ni kitu gani wanafanyaga wakifika nyumbani ku maintain masculinity ndani ya household zao.
Tundamani. Ehe.
Jamaa anasema fika kwa nyumba, weka KBC, alafu toa remote batteries.
Naam. Ehe.
Wakileta mchele osha mkono, enda lala bila kula, wacha wakuamshe ugali ikiiva. Najua na wafundishaga hizi vitu, mnafikiriaga ni jokes hapa. Leo Wakenya wenyewe wametoa examples.
Hebu rudia, tunafanyaje?
Fika kwa nyumba, weka KBC, alafu toa remote batteries.
Ehe. Ehe. Ehe, toa betri kwa remote.
Umeelewa?
Ehe.
Wakileta mchele osha mkono, enda kulala bila kula, wacha wakuamshe ugali ukiiva.
We.
Unanipata ndugu yangu?
We.
Wakati mwingine lakini sisi wanaume huwa una feel tu, unafika nyumbani amekupikia pilau, unamwambia mke wangu yule kuku yuko, naomba munifurahie yule kuku alafu munipatie na ugali.
Sijisikii na pilau leo. Wet fry.
Ah, mume wangu tushapika mpaka alikuwa najua leo umefunga wali utapendeza.
Tushapika.
Ah, mke wangu kuku kwa ugali. Sawa mume wangu. Anaingia ndani, anakupikia, unajua yes, sasa kweli nilioa. Sijui kama unanielewa.
How do you stamp your authority kwa nyumba?
Unaingia kwa nyumba unaona mtoto ana watch Cocomelon.
Ehe.
Unachukua remote unaweka KBC, unamwambia oh, endeni ndani muwatch kwa room. Nataka kuwatch.
Si lazima uwe na TV mbili.
Nataka kuwatch kitu ingine.
Si lazima uwe na TV mbili ndio uweze kufanya kitu kama hiyo.
Sasa mtoto anataka kukaa hapo nyumbani.
Amerix.
Ujambo?
Inakuwaje boss wangu?
Iko salama. Habari ya huko kwenu?
Long time bro.
Tuko freshi.
Nzuri sana.
Uko hewani kakangu.
Ah, nashukuru.
Leo Wakenya wanaulizana, as a man, how do you stamp authority kwa nyumba yako? Maanake watu wanatoa valid points pale, yani tofauti tofauti. Mmoja anasema kwamba fikaga kama umekasirika kwa nyumba, kataa kula chakula,
Kama unaingiaga 6 leo kuja saa 4 na mtu asikuulize.
eka ingia kwa nyumba, eka KBC, toa remote kwa betri, yani vitu ambavyo havieleweki ndugu yangu. Lakini tuna coach wetu mwanangu, tuna stamp vipi authority kwa nyumba?
Ah, hizo vitu umesema ni utoto, ni utoto,
Where is the lie?
ni utoto.
Ehe.
Huwezi, nyumba ni yako, lakini sasa mbona unaleta drama kwa nyumba yako, eh?
Inakuwa drama queen sasa.
Ati unakataa kukula sasa kwa nini?
Unaambiwa kupikie ugali saa 6 usiku.
Ah, hapana, ni utoto.
Ehe.
Sasa authority, unajua authority Mwanaume amepewa authority from the word go.
Ehe. Yes sir.
Tukiangalia ile inaitwa hierarchy ya ndoa, pale juu kabisa kuna Mungu, God.
Naam. Ndio.
Naam.
Chini yake kabisa, directly chini yake kuna man. Sasa
Yes sir.
chini ya man kuna woman,
Naam.
chini ya woman kuna children,
Yes.
Naam.
alafu chini ya children kuna nature.
Naam.
Naam.
Waelewa?
Ndio.
Kwa hivyo from the word go, a man amepewa authority over everything on earth.
Kwa hivyo unayo.
In fact wanasema ukisoma Biblia kwa Wakristo wanasema kwamba Adamu alipewa ile inaitwa dominion,
Okay.
dominion over everything, animals, environment, kila kitu.
Yaani yeye ndo alokupatia majina, yeye ndo alokupatia majina.
Exactly. Lakini sasa hiyo authority kwa ndoa inaanza wakati mnachumbiana.
Naam.
Ehe.
Hapo ndio yule mwanamke anajua huyu, hii ndio boundary yake,
Naam.
Na huyu ni mwanaume.
sifai kupita. Hii ndio boundary yake, sifai kupita.
Ndio.
Ehe.
Hii ni wrong kwake, sifai kufanya.
Naam, naam.
Waelewa? Kwa hivyo authority inaanza ile siku ya mnakutana dating.
Dating. Ndio.
So wewe wakati dating unakuwa na utoto, utoto utoto, mnacheza cheza nini, huyu mwanamke atakuona, ai, na huyu sasa ako na utoto sana.
Ndio. Unavaa nguo za kidemdem.
Ehe.
Ndio.
Sasa ile authority ana challenge.
Naam.
Manake ameona weaknesses zako, umejiexpose kama mtu weak.
Ndio.
Lakini wakati mnachumbiana, kuna ile kwa mwanaume nilikuwa nafunza juzi ile inaitwa boundaries.
Naam.
Na boundaries ni zile zinaitwa values, beliefs, zile vitu ambazo wewe umezaliwa nazo, ama kama mwanaume unajua hivi ni vibaya na hivi ni vizuri.
Naam. Okay.
Naam.
Kwa hivyo wakati mwanamke anakuja kwa maisha yako, maanake wewe huendi kwa maisha ya mwanamke, yeye ndiye anakuja kwako.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo akikuja kwako, inafaa ajue kwamba hapa ndio mwanzo, hapa ndio mwisho, this is right, this
Naam. Ndio.
This is wrong.
is wrong.
Yes sir.
Na wewe kama mwanamume, hizo values pia unaziheshimu, uko na discipline kwa hizo values.
Ndio. Yes sir.
Kama wewe una believe pombe ni mbaya, basi nawe usikunywe.
Kweli.
All right.
Manake ukikunywa pombe na mke anywe, hauna authority ya kumkataza.
True that.
Atakwambia na wewe si unakunywa? Waelewa?
Ndio.
Tumekusoma bro.
Kama wewe umezoea wizi, alafu mke wako akuibie, hauna authority ya kumwambia usiibe, maanake wewe umeiba.
Ndio. Ndio. All right. Kuna kitu kimoja Amerix umesahau kumwambia Billy. She's not your partner. She's your wife.
Wacha kwanza hata partner.
Ndio.
Kitu ya kwanza, huyu si your relative.
Yes.
Huyo si relative wako. Wajua mke anaweza amka leo na kuacha aende kwingine,
True story.
Yes.
akuache na watoto aende aolewe kwingine na maisha iendelee huko.
Naam.
Huyu si relative wako. Alafu cha pili, huyu si partner.
Ndio. Yes.
Hakuna partnership kwa ndoa.
Naam.
Kwa ndoa ni mwanaume juu, kichwa, mke shingo.
Mwanamke chini. Yes.
Shingo. Maanake unajua shingo, kichwa ikizunguka shingo pia inasonga.
Naam.
Yes.
Shingo ndio izungushi kichwa.
Waelewa? Hapana, ni kichwa inazungusha shingo.
Kichwa inasonga.
Shukran sana Amerix kwa sababu ya muda taiachia hapo.
Ngoja nikimalizia, ngoja nikimalizia.
Ehe.
Mwanaume ni mbwa.
Ehe.
Ehe.
Umeelewa?
Ehe.
Kivipi?
Ashakum si matusi. Mwanaume ni mbwa,
Ehe.
Kiaje?
mwanamke ni mkia.
Hey, okay.
Okay.
Sasa tangu lini mkia ukazungusha mbwa? Si mbwa azungusha mkia?
Hey.
Amkia ufichwa na kunja mkia.
Basi
Pigo tena zaidi.
Kwa hiyo mwanamke akunjwe, mwanamume atingishe mkia.
akunjwe, kunja yeye kila pahali, pale pale kwenye kwa mpigo kitandani, wapi, kila pahali.
Kwa mpigo. Wanasemaga utamu tunao wenyewe. Utamu tunao wenyewe, tunafuata utelezi tu.
Kweli kweli kweli.
Kwa mpigo. Shukrani sana Amerix.
Asante.
Gumzo la Spoti, jukwaa lako.